Hapa leo nipo Kigamboni Kibada Mwela. Leo nimekuja kutangazia kiwanja chenye ukubwa wa square mita 800 kwa bei ya milioni 20. Mazungumzo yapo. Kiwanja ni hichi hapa. Kiwanja kinaanza mwanzo wa fence kama unavyoona mpaka mwisho wa fence. Kiwanja chetu ni hichi, kipo tambalale kabisa na kinatizama, hii ni barabara ya mtaa kama unavyoona, hii ni barabara ya mtaa ambayo inaendelea kwenda mbele. Kiwanja ni hichi hapa, square mita 800, bei milioni 20. Mauziano ni document ya serikali ya mtaa. Kiwanja hakina mgogoro wa aina yoyote, mmiliki yupo, lakini pia majirani pia ni mashahidi kwenye hichi kiwanja. Kiwanja kinaanza mwanzo wa fence mpaka mwisho wa fence. Kiwanja ni kikubwa sana, eneo lote hili. Ile nyumba ipo mpakani kabisa. Umeona kiwanja chetu ni hichi kama unavyoona, na hapa kuna beacon. Umeona beacon hii hapa? Hii hapa beacon ya tofali. Kutoka hapa naelekea mpaka kwenye ukuta. Eneo ni hili lote hili. Square mita 800, bei milioni 20. Hapa ni Kigamboni Kibada Mwela. Neighborhood ya ukweli kabisa. Kama unavyoona hawa ni majirani. Mtaa mmoja mzuri sana, umeona? Mtaa unaeleweka. Kama unavyoona, umeona? Neighborhood ya ukweli. Hawa ni majirani waliozunguka hii site yetu. Kutoka hapa kuelekea Kibada stendi ni mwendo wa kilomita 2.5. Kilomita 2.5 kutoka hapa kuelekea Kibada stendi. Lakini kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ambayo inaelekea Mwasonga ni mwendo wa kilomita 1. Kutoka hapa kuelekea barabara inayoelekea Mwasonga ni mwendo wa kilomita 1. Kiwanja ni hichi tajiri. Kiwanja hakina mgogoro, mmiliki yupo, ameridhia kuuza yeye pamoja na familia, lakini pia majirani pia ni mashahidi, mjumbe, mwenyekiti na mtendaji. Kiwanja ni hichi. Kwa hiyo karibuni, fika site ukague kiwanja, tukae mezani tufanye mazungumzo. Kiwanja hakina mgogoro. Hii ni squatter area ambayo imetulia. Kwa hiyo nikukaribishe ufike hapa uje ujipatie kiwanja hichi ambacho kinapatikana Kigamboni Kibada Mwela. Ona hapa ni makutano ya barabara kama unavyoona. Huduma za kijamii pia zimefika, umeme pamoja na maji. Kwa hiyo karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.